Hapo niko Mithali 31:11 hadi 12.
Aho ndi mu Migani 31:11.
Sifa yake ya tatu
Ikimenyetso cya gatatu
ni mwenye bidii, sio mvivu.
ni umunyantege, ni umumama w'umukozi,
Anafanya kazi kwa mikono yake.
akora ibikorwa by'amaboko yiwe,
Hana makucha ya kufika hapo kwenye anashindwa kufanya kazi.
nta nzara ndende zigera ngaha atazi zo gukora ibikorwa,
Anajua kufanya kazi, ni mchapa kazi
arazi gukora akazi
na hajui kugaili kazi, sio mvivu.
kandi ntagaye akazi, si umunebwe, ntavyuka saa 5.
Halamukaki saa 5. Biblia inaniambia analamka asubuhi
Bibiliya irambwira ati ngo avyuka kare mu gaturuturu, ijoro ritarahera.
kabla usiku haujaisha, ndio mwanamke anaamka.
Uyo niyo mukenyezi avyuka.
Uvyuka saa ngapi?
Wewe mbega uvyuka saa ngapi? Unaamka saa ngapi?
Tureke tu tubivuge nga uvyuka saa ngapi?
Tusemee hapa hapa, unaamka saa ngapi?
Saa 5.
Saa 5.
Na kikwembe mlikuwa hapa.
N'igikwembe ngaha mu mabere, ukaja kw'ibarabara ukicara mw'irigara.
Njoo kwa barabara unaikala sasa. Weye, tanulia ndugu yako.
Wewe genda ukorere ibibene so,
Weye, wende ukoshe masahani.
wewe nawe genda ukuboza amasahani.
Hapa mwe aliko, sisi tunaishi mkartier.
Aha ndibaza mwe nta bihari, twe turi muri quartier, amazu usanga afatanye.
Tunaishi mkartier. Manyumba zinafatana fatana. Toa ile matela nje wewe.
Wesora ry'amatera abana basovyeko,
Mwanamke anaamka saa 5, kifua kiko wazi, kikwembe kamoya tu, ndio anafunga hapa.
ugasanga mama yambaye agakwembe kamwe mu mabere aricaye kw'ibarabara, nta kareso yambaye, nta suti irimo, igikwembe.
Havai chupi, havai soutien, havai nguo. Unajiuliza hata upepo ukipita huyo mwanamke ataaibika mbele ya watu.
N'umuyaga woza agatenge kokubikira hariya akaguma aramenya.
Acha nikushauri, Mkristo haupashwi kuvala kikwembe humu.
Reka ndaguhanure, umukristo ntategerezwa kwambara agatenge kamwe mu mabere.
Hiyo ni mwili ya bwana wako, hatuna haja ya kuiona.
Umubiri ni uw'umugabo wawe, twe ntidukeneye kubona uyo mubiri wawe.
Jamani, tuko pamoja?
Mbe turi kumwe?
Sifa ya nne, ya tano,
Ikimenyetso cya kane,
ya nne, sifa yake ya nne, ana moyo wa huruma, anasaidia watu,
afise umutima wuzuye ubuntu kandi arafasha abantu,
anajua kusaidia wengine.
arazi gufasha abandi.
Hamalizaki nguo zote muvalize na mgarderobe, no.
Namara impuzu zose muri garde-robe canke muri valise.
Wamama walokole tunajaza manguo na zingine tunazikaliaka.
Abamama b'abarokore turuzuza amampuzu, turagira ambutiyaje.
Mbele ya kukia mkanisa ni ya mutiaje ya manguo. Ni wangapi ulishakasaidia wanawake wenzako?
Mbe ni kangahe umaze gufasha abakristo bagenzawe, abamama bagenzawe umaze kubafasha ukabaha impuzu zo kwambara?
Muko mkwaya moya, muko mkanisa moya. Ni wangapi ulishakasaidia? Baada ya kuwasaidia unawacheka, unawasema.
Umaze kumufasha ugaca umuvuga, ugaca umuvuga.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Unapika chakula mpaka unakula, unasaza, vingine unatupa, na jirani yako amelala njaa.
Ugateka indya nyinshi ugafungura n'umuryango wawe, ibindi ugasigaza hako hari n'umubanyi wawe washonje ugata mw'iyarara.
Mwanamke mwema, sifa yake, ana moyo wa huruma, anasaidiaka wengine.
Umugore mwiza agaciro kiwe afise umutima w'ubuntu, afasha abandi.
Acha niseme kwa haraka.
Reka mvuge nihuta.
Ya tano, anajali familia.
Ibi ikimenyetso cya gatanu c'umugore mwiza, yitaho umuryango wiwe.
Acha niseme hivi.
Reka mvuge uku,
Hapa tuko wamama walokole, si ni kweli eh?
twe turi ngaha turi abamama bakijijwe, abamama bakizwa, haleluya.
Wamama walokole, haleluya. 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 Hii ya tano sasa hii.
Ibi kigira gatanu rero, ugasanga umumama ni umukristo mwiza cyane, umusenzi kabisa karuhariwe, umuririmbyi w'ijwi rya mbere, porogaramu zose ntiyigera siba z'ishengero.
Unakutana mwanamke ni Mkristo mzuri, muombaji mzuri, mwimbaji mzuri, programe zote za kanisa hashindaki. Umuulize watoto wake sasa, wanakulaka saa ngapi?
Mubaze rero abana biwe bafungura sangapi?
Mume anakulaka saa ngapi?
Umugabo afungura sangapi?
Anaingia matinale, akitoka matinale maombi ya mama, akitoka maombi ya mama anaingia repetition, akimaliza repetition anaingia mkutano wa jioni, akimaliza wa jioni anaenda kuvisite, kuangalia watumishi waliopatwa na magumu.
Aja muri matinale, akava muri matinale amasengesho y'abamama, avuye mu masengesho y'abamama akaja muri repetition, ahejeje repetition akaja mu gikorane cyo ku mugoroba, ku mugoroba ahejeje akaja muri visite kuraba abakozi bahuye n'ibibazo, agashika mu rugo yasanzaye.
Anafika kunyumba amechoka. Na ndio maana unakutana sisi ambao tunaomba sana
Nico gituma usanga twebwe abantu basenga cyane,
na ndio sisi ndoa zetu zinavunjika sana.
ni twebwe ingo zacu ziko zirasambuka cyane.
Hello, naongea kweli au uongo?
Hello, ndiko ndavuga ukuri canke ndiko ndabesha?
Tunaomba sana, lakini kwa nini ndoa zetu zinavunjika sana?
Turasenga cyane, ariko kubera ko ingo zacu zisambuka cyane,
Hatujali familia.
ntitwitaho imiryango yacu.
Bwana atusaidie.
Imana idutabare, Imana idufashe, Imana idufashe.
Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Jua muda wa kanisa
Menya umwanya w'ishengero, umenye n'igihe cyo kuba mu rugo.
na ujue muda wa nyumbani. Mwanamke mwema anapangaka mazingira na nyakati, asiumize huku wala huku.
Umukenyezi mwiza arapanga ibihe vyiwe n'ibikorwa vyiwe kugira ngo ntababaze hamwe canke hamwe.
Yapo mengi, yapo mengi. Mwenendo wake unampatia heshima na anajiheshimu katika mavazi, anavaa kwa kujieneza, anajiheshimu katika kuvaa.
Hari vyinshi, intambuko yiwe iramuha agaciro, kandi ariyubaha mu kwambara, arambara akikwiza, akiyubaha mu kwambara kwiwe.
Ya saba ni mwenye hekima, anaongea kwa hekima.
Ikigira ndwi, avugana ubwenge, mu vyo avuga ashiramwo ubwenge.
Kuna mtu yuko ananisikia lakini niko naenda haraka sana.
Hari umuntu ariko aranyumva ngaha? Ndiko ndihuta.
Mwenendo wake unampa heshima.
Intambuko ziwe zimuha agaciro.
Ya sita, mwenendo wake unampa heshima,
Gatandatu, intambuko ziwe zimuha agaciro.
na kupitia yeye familia yake inapata heshima.
Biciye muri we n'umuryango we uragira agaciro.
Mizali 31:23.
Imigani 31:13.
Ya saba ndo nilikuwa ni mwenye hekima na nguvu,
Indwi, ni umunyabwenge n'umunyenkomezi,
na anaongea kwa hekima na busara.
kandi avugana ubwenge.
Maneno yake siyo ya kuvunja, maneno yake siyo ya kubomoa.
Amajambo yose sayaca intege, amajambo yo ntasambura.
Kumbuka niko nakwambia sifa za mwanamke mwema.
Ndiko ndakwigisha ibimenyetso vy'umukenyezi mwiza.
Ya nane, njoo nasema maneno yake ni ya kujenga, sio ya kubomoa.
Ikigira umunani, amajambo yiwe si ayo gusambura ahubwo n'ayo kubaka.
Ya tisa, anafuatiliaka mambo ya nyumbani mwake.
Ikigira cenda, akurikirana ivyo mu rugo rwiwe.
Wewe unafuatiliaka ya nani?
Wembe gukurikirana ivyahe?
Unajali mambo ya wanani?
Mbe wowe utaye ivyahe vy'abandi?
Jali mambo yako na ya nyumbani mwako, acha kuangalia mambo yenye yakuhusu.
Witeho ibyawe, ureke ibitakuraba.
Barundi ndio wasema bitakuraba urabe.
Uraba hasi.
Leo tuna mama ambao wanajaa uchunguzi, kuchunguza maisha ya wengine.
Turafise abamama bazi gukurikirana ubuzima bw'abantu.
Jali mambo ya nyumbani mwako, maana mwanamke akikuwa kwake hata kosa cha kufanya.
Kurikirana ibyawe, kuko umumama iyo ari mu rugo rwe ntiyigera abura icyo akora.
Haleluya.
Amen.
Ya 10 na ndio nafunika yote.
Ikigira 10 nico kiza kigakurotira vyose.
Hajivunii uzuri,
Ntiyishimira ubwiza afise, ntiyishimira ubwiza afise, yishimira kumenya Imana,
hajivunii urembo, anajivunia kumjua Mungu. Nasema anajivunia kumjua Mungu.
yishimira kuko yamenyanye n'Imana.
Neno la Mungu linasema chanzo cha hekima ni kumcha Bwana.
Ijambo ry'Imana ngo rivuga ngo itanguriro ry'ubwenge no kumenya Imana,
Maana uzuri ni ubatili.
kuko ubwiza ni ibintu bisanzwe, ariko umugore yubaha Imana,
Lakini mwanamke anayemcha Mungu, huyo ndiye ana sifa njema na ndiye atakayesifiwa.
uyo niwe afise agaciro kandi niwe afise ikimenyetso ciza imbere y'Imana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mumeelewa? Lakini sihubiri, niko ninafundisha.
Mwatahuye?
Kuna mtu yuko anapokea, lakini
Ndiko ndigisha, sindiko ndabwira,
kama naenda haraka utaniambia.
ndiko ndihuta umbwire.
Kuna mtu ameelewa?
Hari uwatahuye?
Kama tuko pamoja fanya hivi basi.
Nimba turi kumwe
Haleluya.
amen.
Haleluya. Namalizia kwa mmoja hivi nasema, maana muda wangu unaisha.
Ngira mperaheze ku kimwe kivuga.
Nabakiza dakika kidogo tu nifike natoka hapa. Nabakiza dakika kidogo nitoke hapa.
Sigaje iminota mike kugira ngo mve ngaha.
Niko natembea na huyo muda.
Ndiko njana n'uyo mwanya.
Nimesema thamani ya mwanamke
Navuze agaciro k'umukenyezi,
na nikasema sifa zinazomtofautisha mwanamke mwema.
mvuga n'ibimenyetso bitandukanye umugore mwiza n'umugore mubi.
Lakini acha niseme kwamba zipo tabia zinazoharibu thamani ya mwanamke.
Hari ingeso zonona agaciro k'umugore.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamama, haleluya.
Wamama, haleluya.
Zipo tabia zinazoharibu sifa ya mwanamke wala uthamani wa mwanamke.
Hari ingeso zonona ubwiza bw'umugore cyangwa agaciro k'umukenyezi.
Nimefanya utafiti nikakutana ziko tabia 10, lakini nitasema tabia moja tu hapa.
Narakoze ubushakashatsi mbona ko hari ingeso 10 mbi zonona agaciro k'umugore, ariko ndavuga imwe gusa.
Nitasema moja tu.
Ndavuga imwe gusa.
Baadhi ya hizo 10 zenye nimegundua zinaharibishaka uthamani wa mwanamke
Muri izo ngeso 10 izo nabonye ko zonona agaciro k'umukenyezi, ndavuga mwimwe.
ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya ndoa, na mwishowe pakatokea madhara hata Mwanamke kuharibika na kuanguka
Mw'ishengero, mu gihugu, no mu rugo, Biviramo kuba bibi kugeza n'umugore yononekara rwose no gusuzugurwa.
na kudharaulika. Tabia mbaya moja,
Ingeso mbi imwe.
na mimi nakuomba Mungu akulinde nayo hata kama hujaisikia.
Ndagusengera iyo ngeso mbi Imana ikurinda naho ntarayikubwira.
Inaitwa kiburi.
Yitwa ubwibone.
Inaitwa kiburi.
Yitwa ubwibone.
Unaweza kuwa wa thamani ndani ya kanisa,
Ushobora kuba ufise kuba uri uw'agaciro mu ishengero,
unaweza kuwa wa thamani ndani ya familia au ndani ya nchi,
ushobora kuba uri uw'agaciro mu ishengero cyangwa mu gihugu,
na watu wanakufurahia, wanakutegemea, wanakuangalia, watu wanajivunia.
n'abantu bakakunezererwa bakanakwishimira.
Lakini hii tabia mbaya ikiingia ndani mwako inakupotezea sifa, unakuwa na sifa mbaya,
Ariko ingeso imaze kwinjira muri wewe irakononera agaciro, ukagira ingeso agaciro kabi cyangwa imigenzo mibi.
inaitwa kiburi.
Ni ubwibone.
Mwambie ndugu yako, epuka kiburi.
Bwira uwo mwicarana ati niwirinde ubwibone.
Mwambie, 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 mwambie.
Bwira uwo mwicarana ati wirinde ubwibone.
Ega niko hapa, niko nawaona.
Ndi ngaha ndiko ndababona, ntimuriko murabwirana.
Niko hapa, niko nawaona. Mwambie ndugu yako, epuka kiburi,
Bwira uwo mwicarana ati wirinde ubwibone
ili thamani yako isipotee.
kugira agaciro kawe ntikononekare.
Mara nyingi mtu ambaye anategemewa wala anafuatiliwa wala anahitajika, mara nyingi shetani anamuingizaka ndani kiburi.
Umuntu muri sosiyete abona ko akenewe cyangwa arondegwa, kenshi Satani amutera kugira ubwibone.
Kiburi maana yake nini?
Ubwibone ni bisigura iki?
Kujitukuza,
Kwishira hejuru,
kutokukubali mashauri,
ntiwumvire impanuro,
uasi, ubugarariji.
ubugarariji.
Ukielewa kama ndani yako mna kitu, usipotembea vizuri, adui anakuingizaka ndani kiburi.
Utahuye neza ko muri wowe hari ikintu, nutigenza neza, umwansi aragushiramo ubwibone.
Kiburi. Mungu akuepushe na kiburi kwa jina la Yesu.
Ubwibone. Imana ikurinde ubwibone mu izina rya Yesu.
Mungu akuepushe na kiburi kwa jina la Yesu.
Imana ikurinde ubwibone mu izina rya Yesu.
Ni kweli kanisa linakutegemea.
Nivyo shengero rirakurondera.
Wewe mwimbaji mzuri tuko naye.
Niwe murinzi mwiza mu ishengero, niwe musiguzi mwiza, niwe mama kiongozi mwiza, niwe turongora porogaramu neza.
Wewe mtafsiri mzuri tuko naye. Wewe mama kiongozi mzuri tuko naye. Wewe unatuongozeaka programu vizuri. Wewe njoo, wewe njoo.
Wewe ni wewe ni wewe ni wewe nyine.
Mchungaji akitaka watu wanatafutaka kwanza wewe.
Umwungere ashaka abantu ahera kuri wewe.
Jilinde kiburi.
Niwirinde ubwibone, wirinde ubwibone, niwirinde ubwibone, wirinde ubwibone, agaciro kawe kazoguma harya nyene.
Jilinde kiburi. Jilinde kiburi. Jilinde kiburi. Thamani yako itabakia pale pale. Ishara za mtu wa kiburi.
Ibimenyetso vy'umuntu w'ubwibone.
Maana nasema jilinde kiburi, haujui sasa ishara utamjuaje mtu wa kiburi?
Mbe wamenya gute umuntu afise ubwibone?
Unataka kumjua au nimalize?
Urashaka kumumenya canke mperaheze?
Ishara za mtu wa kiburi.
Ibimenyetso vy'umuntu yuzuye ubwibone.
Na mimi najua hapa kila mmoja atalogota ya kwake hapa.
Aha ndazi ko umuntu wese aza gutoragura kiwe.
Na baada ya kulogota tubadilike ili thamani yetu isipotee.
Umaze kwitahura no gutoragura kamwe, duhinduke kugira ngo agaciro kacu ntikabe kabusa.
Maana mwanamke anategemewa sana ndani ya nyumba, ndani ya taifa, ndani ya kanisa.
Kuko umukenyezi ni ikirumara mu muryango, mu ishengero no mu gihugu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishara ya kwanza itakayokudhihirishia kwamba huyu mwanamke ana kiburi,
Ikimenyetso cya mbere kiza kugaragariza umukenyezi yuzuye ubwibone:
hapokeaki mashauri, ni mtu wa kushindana shindana.
ntiyigera yakira impanuro, yama anyinyurana n'umuhanuye.
Hapokeaki.
Ntiyigera yakira impanuro.
Anajionaka yeye yuko sawa muda wote, nyakati zote.
Umva wewe yama ari correct, yama ameze neza, nta kosa aba afise, ntakeneye impanuro, ntashaka umuhanura.
Hapokeaki mashauri. Usipime kumuonesha wala kumsogelea.
Ntumwegere cyangwa ngo umwegere uriko uramuhanura.
Anakuonyesha mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Akwereka neza, akakwemeza neza ko ameze neza muri wewe, akiyemera ko ameze neza.
Mungu akulinde hiyo roho kwa jina la Yesu.
Imana ikurinde iyo impwemu mu izina rya Yesu.
Akulinde hiyo roho katika jina la Yesu.
Imana ikurinde iyo mpwemu mu izina rya Yesu.
Kitabu cha Mithali 13 mstari wa 10.
Imigani 13 umurongo wa 10.
Ishara yake ya pili,
Icya kabiri,
anajisifu na kujitukuza.
ariyemera kandi akishemagiza wenyine.
Nilikwambia kwamba anatafutwa.
Nakubwiye neza ko aronderwa.
Sasa kwa sababu anatafutwa, utamjua, maana anasema mie njoo.
Kuko kuri uko kuronderwa uca umumenya, Ariko ariyemera ati ni jewe nyene, jewe nyene.
Mie njoo. Bangine wote wawaonaki.
Barya bose ntibaboneka, barya bose ntibishikira kwa mchungaji, ni jewe gusa.
Bale wote wasemaki kwa mchungaji. Mie njoo. Muda wote ni kujitukuza.
Igihe cyose no kwishira hejuru.
Lakini acha nikwambie, ukijitukuza na kujiinua mbele ya wengine, Mungu humpinga mwenye kiburi.
Ariko reka ndakubwire, niwishira hejuru no kwishira hejuru imbere y'abandi, Imana yankana n'umunyabwibone,
Na kiburi inafanyaka mtu aanguke.
kandi ubwibone butera umuntu gushika hasi, kugwa.
Usipoteze thamani yako juu ya kujitukuza.
Ntuta agaciro kawe kubwo kwibona.
Kama leo unapendwa, kama leo wewe wanaitaka, kama leo wewe wanatafutaka, mwambie Mungu nashukuru neema yako.
Nimba uno musi ukundwa, nimba uno musi ari we bahamagara, nimba ari we barondera, bwira Imana ati ndagushima Mana kubw'ubuntu.
Isikuwe ndo chanzo cha kujitukuza mbele ya wengine.
Niba intango yo kwiyemera imbere y'abantu, menya yuko uno musi ari wewe, ejo Imana izoshira uwundi muntu hejuru.
Jua kama leo ni wewe, kesho Mungu atainua wengine. Sijui kama uko unanielewa.
Sinzi ko turiko turajana kuko urantahura.
Mtu wa kujitukuza anakuwa na usemi wa mimi, mimi.
Umuntu yiyemeye ubwibone yamara ni jewe, ni jewe namuhaye, nahanuye umwungere, ni jewe nubatse rirya shengero, ni jewe nakoze birya vyose, ni jewe birya vyose ni jewe.
Mie ndio nilimpatia mchungaji mashauri. Mie ndio nilijengaka ile kanisa. Mie ndio nilifanyaka vile vitu. Mie ndio nilielele, mie. Unakuwa Yesu.
Ubaye Yesu.
Mungu ndio anasema mimi niko ambaye niko na wewe uko niko.
Data avuga ati ni jewe ndiho kandi ndiho.
Ni neema.
N'ubuntu, n'ubuntu gusa.
Sasa ibebe ile neema.
Rero twara neza ubwo buntu.
Usipoibeba thamani yako itaanguka.
Nutabutwara neza, agaciro kawe kazokoroka.
Haleluya.
Amen.
Ishara yake ya tatu,
Icya gatatu,
anadharau wengine.
asuzugura abandi. Umunyabwibone.
Mtu wa kiburi anadharau wengine, tena ni mbishi.
Umunyabwibone asuzugura abandi bantu bose, kandi araharira.
Haleluya.
Amen.
Binaingia lakini leo sikuleta kitanda eh?
Biko birinjira. Uno munsi nazanye igitanda,
Leo sikuleta kitanda cha mwanamke kinaongea. Ndio maana Yehova wako kimya.
sinazanye igitanda c'umugore ko kivuga,
Leo sikusema utalala na mwanaume hivi.
sinavuze ati uryamana n'umugabo uku.
Kuna mtu anapokea kitu lakini
Hari uriko arakira ikintu.
nitafika tu kule kote. Anadharau wengine.
Umunyabwibone aragaya abandi, arasuzugura abandi, abona yuko umengo niwe ashoboye, niwe azi vyose.
Anaona kama yeye ndio anaweza. Yeye ndio anajua. Ni neema.
N'ubuntu bwa Kristo.
Linda hiyo thamani yako isipotee.
Rinda ako gaciro kawe ntigatakare.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Acha niruke.
Reka nsimbe gato.
Ishara za mtu wa kiburi.
Ibimenyetso by'umunyabwibone: akunda abonekewe,
Anapendaka masifa. Anapenda wamsifu.
ashimwe wenyene ashimwe.
Saa mambo atatendeka,
Ibihe ibintu bikoretse,
watu wote wajue kama yeye ndio alifanya.
abantu bose bamenye ko ari we yabikoze, bambone.
Hata ikikuwa ndani ya kwaya, anapenda yeye ndio wamutae.
Nawe bari muri korali, avuge wenyene.
Hata ikikuwa ndani ya kanisa, tulitoa mchango wote pamoja.
Ari mu ishengero, twatanze twese turakontribiwa.
Mtu wa kiburi anapenda kama mtae.
Umunyabwibone aca wumva yamashaka bamuhamagare bambone,
Ajidanganye alitoa mchango mchungaji akumutaya.
yihendere atange contribution, umwungere ntamutangaze, biba bibaye bibi.
Anakwambia nakimbia kanisa.
Aca nko mw'ishengero,
Sadaka yangu haikufika.
ishikana ryanje ntiryashitse.
Bakutae basi kutae, si Mungu alikuona?
Bakuvuga batakuvuga, Imana yakubonye.
Mtu wa kiburi anapenda masifa.
Umuntu w'ubwibone ashaka ko bose bamubona.
Kwenye uko sai,
Ahantu uri aya masaha, Imana niyo yahagushize.
Mungu njoo alikuweka. Linda thamani yako.
Rinda ku gaciro kawe.
Ishara za mtu wa kiburi.
Ibimenyetso by'umunyabwibone: ntazi gusaba imbabazi, ntazi kuvuga pardon.
Hajui kuomba msamaha na hajui kusema nisamehe. Mtu wa kiburi. Nilikwambia wewe ni wa thamani.
Umunyabwibone, nakubwiye ati yuko uri uw'agaciro, ariko niwandukirwa n'ingeso y'ubwibone, agaciro kawe karakoroka.
Lakini ukiangukiwa na hii tabia inaitwa kiburi, thamani yako itaanguka. Hata akijua alikoseana ndani ya ndoa yake, hajui kusema nisamehe.
Naho yamenya ko yagiriye nabi mwene se mu rugo rwiwe, ntazi kuvuga pardon.
Kwa wenye anatumika pamoja, hajui kusema nisamehe.
Abo bakorana, ntazi kuvuga ati mbabarira.
Na ukijidanganya na kumwambia nisamehe, hajui kutoa msamaha.
Nawe wihenze ukaja kumusaba imbabazi, ntazi gutanga imbabazi.
Ni mwimbaji mzuri, ni mtumishi wa Mungu mzuri, mama mzuri, lakini hana moyo wa kusamehe.
Ni Umuririmbyi mwiza, ni umukozi mwiza w'Imana, ni umumama mwiza, ariko nta mutima w'imbabazi afise.
Acha nikuambie, neno la Mungu liko wazi.
Reka ndakubwire, ijambo ry'Imana riragaragara.
Mungu anakuona ndani ya moyo.
Imana irakubona mu mutima wawe.
Yesu anawaambia wanafunzi, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Yesu abwira abigishwa biwe ati: "Nimusenge uku," ati: "Data wa twese uri mu ijuru, umanutse munsi," ati, "uduharire ibyaha byacu nk'uko natwe duharira abatugiriye nabi."
Ukiteremka anasema utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamehe wanaotukosea. Kuna wamama wako hapa wasemeshanaki na wengine
Hari abamama bari ngaha batavugana n'abandi kubwo kudatanga pardon cyangwa kubabarirana.
juu ya kutokujua kusamehe. Mwanamke wa kiburi ndani ya ndoa, ishara yake ni mchoyo wa tendo la ndoa.
Umumama w'ubwibone mu rugo, ikimenyetso ciwe arima umugabo wiwe amabanga y'abubatsi.
Ni mchoyo wa tendo la ndoa.
Ni ingumyi mu mabanga y'abubatsi.
Unajua kwa nini?
Uzi impamvu?
Anatinga tu aone kosa ambayo Bwana alimfanyia,
Ahengera wewe abatinganye n'agakosa gusa umugabo yakoze, aca ashiraho bariyeri: uno munsi ntambona, uyu munsi ntiyinjira, uyu munsi sindamuha, uyu munsi ndamwima, uno munsi sindamwereka urukundo, uyu munsi sindamwereka romantisme, uyu munsi, uyu munsi.
anatia barieri. Leo hataingia, leo hataingia, leo sitamupa, leo namunyima, leo sitamuonyesha mapenzi, leo sitamuonyesha mahaba, leo, leo, leo. Mwingine anatia kona sheria, mpaka niuzie kile kitu, mpaka anifanyie hivi, njoo na mimi namfungulia Biblia.
Undi agashyiraho n'amakondisiyo, mpaka ngwire vya bintu, mpaka ankorere kintu, niho ndamuha Bibiliya.
Si ndo siwezi kufanya chochote.
Atari uko sinugurura Bibiliya.
Paulo anatushauri
Pawulo araduhanura
Wakorinto wa kwanza 7:7.
Abikorinto ba mbere igice c'indwi umurongo w'indwi, ntoyemo kajya kamwe:
Mimi nachukua kale kamoja tu. Tusinyimane.
"Nimukimane," niko Bibiliya ivuga.
Waolewaji wako hapa? Hao niko naongea, kuna waolewaji.
Abubatse muri hano? Ndiko mvugana n'abubatse.
Wanawake waolewaji tuko hapa.
Abubatse muri hano?
Tusinyimane.
Nimukimane, niko Bibiliya ivuga.
Na ukitoka hapa uende mupa.
Kandi niwava ngaha ugende umuhe.
Weekend bado inaendelea.
Weekend iracarimwo, iza guhera minuit, ugende winjoyinge hariya
Itaisha zero ere. Uende enjoy raha ya ndoa.
Uburyohe bw'urugo.
Usinyimane.
Ntimukimane, kuko niwamwima,
Maana ukimnyima, nje kuna watu wanatega mikono, Mungu nipe ule mume, Mungu nipe ule mume, Mungu nipe ule mume.
hanze hariho uwumurindira ateze ibiganza ati: "Mana, impa ujya muntu, ujya mugabo mumpe."
Usishangae wakabeba wa kwako.
Ntutangare baratwara uw'iwawe.
Mie sitamnyima.
Je sindamwima.
Baada ya kushuka madhabahuni naenda kumpatia.
Niyavanga ku gicaniro aca agenda muhe.
Ishara za mwanamke wa kiburi
Ibimenyetso by'umumama w'ubwibone
ni mchoyo wa tendo la ndoa.
n'umugunge mu ibanga ry'abubatsi.
Ishara za mwanamke wa kiburi,
Ibimenyetso by'umugore w'ubwibone,
sio mtu wa ushirika.
si umuntu akopera,
Sio mtu wa ushirika. Anapenda maisha ya ubinafsi au yeye peke.
Arigunga, wumva akunda gukora ivyiwe wenyene, ntasabikanya n'abandi.
Na hapa waliandaa mkutano hapa. Waliandaa mkutano.
Aha bateguye igikorane.
Kuna wanawake hawakukuja leo kwa sababu hawapendi ushirika.
Hariyo abamama bataje kuko badakunda ubusabane, gukorana hamwe.
Abile ni vyao.
Bijya n'ivy'iwabo, bijya sinovyinjiramwo, sinobijamwo.
Siwezi ingia mabile. Siwezi ingia mabile. Acha nikwambie, hata mbinguni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wako shirika.
Reka ndakubwira, no mw'ijuru Imana Data, Imana Data, Imana Mwana na Mpwemu Yera bari mu busabane, barakorana.
Wewe ni nani ukatae ushirika?
Mbe wewe urinde kugira ngo wanke gusabikana n'abandi?
Kuna sehemu Mungu alikuleta, thamani yako ili uweze kuonekana ni mpaka ushirikiane na wengine.
Hari igice Imana yakuzanyemo kugira ngo agaciro kawe kagaragare, nuko wokorana hamwe n'abandi, mugasabikanya mu gukorana hamwe.
Haleluya!
Amen,
Wamama, haleluya!
amen,
Haleluya!
amen.
Linda thamani yako, maana ukiingiliwa na pepo ya kiburi,
Rinda agaciro kawe, kuko niwinjirirwa n'impwemu yo kubwibone,
madhara yake ni mabaya sana.
ingaruka yabyo mbi ni bibi cyane.
Kiburi kikutawala, thamani yako itaanguka, na thamani yako ikianguka, ndoa yako itavunjika.
Ubwibone bukuganje, agaciro kawe karakoroka. Agaciro kawe nikakoroka, urugo rwawe rurasambuka.
Leo tunajaza wamama ambao ni waselibatrice, ndio mimi nawaita waselibatrice kwa sababu ya kiburi.
Turuzuza abamama b'abaseribatiri uno munsi kubera Ubwibone.
Mwanaume anasema na wewe unasema, anasema na wewe unasema.
Umugabo aravuga nawe ukaduza ijwi ukavuga.
Mungu aliwapatiaka mamlaka, ni washefu tu, waheshimu tu.
Imana yabahaye ububasha n'abashefu bazokoma n'abashefu.
Ukiona anapanda anapanda, wewe nyamaza.
Ubonye akomeza aduga wewe ca bugufi.
Jamani, ndoa ni safari.
Ndababwiza ukuri, urugo n'urugendo.
Usinione na kamwili kangu, mimi siko mkuyakuya mndoa.
Numbone n'aka kabiri kanje sindi umukuyakuya, sindi umumanuka mu rugo.
Ukiona mwanamke nishatambusha miaka 10 ndani ya ndoa, nipatie saluti.
Umaze kubona ndengeje imyaka 10 mu rugo, ni mumesari ndiko ndagwana.
Uongo kweli?
Ko n'ukuri canke si ukuri?
Siko mkuyakuya mndoa.
Sindi umumanuka canke umukuyakuya mu rugo.
Kama milima mabonde tumeyapanda, lakini bado tupo ndani ya ndoa.
Nimba ari imisozi canke amataba, ariko turacari mu rugo.
Linda ndoa yako ili isiwe ndoano.
Rinda urugo rwawe kugira ngo
Isikuwe ndoano.
nibigera
Itakuwaje ndoano kiburi kikiingia?
urugo rwawe ruzobigera ubwibone nibwinjira.
Mwanamke wa kiburi anataka kununa tu, ni kila saa
Umugore akaguma
Hana kea, hana kea, ni kununa nuna tu.
ntiyakira umugabo, nta keya afise, aguma gusa abyimbaganye, ntazi gutwenga, ntazi gucangamuka, ntazi kuvuga karibu, ntazi gusaba pardon, ntazi gushima, atavuge merci.
Hajui kucheka, hajui kuchangamka, hajui kusema karibu, hajui kusema pardon, hajui kusema merci. Kisha sema utajenga ndoa kweli wewe?
Ntamuvuga ati ngo uzokubaka urugo.
Ndio maana mimi siwezi kuwa hata mchungaji mkuu, tunaweza kupiga fimbo.
Nico gituma jewe nkaba umwungere mukuru ko nawe ukubita abagore mpaka.
Tunadharaulisha mwili wa Kristo na kanisa la Kristo.
Turasuzuguza umubiri wa Kristo.
Tukikuwa kanisani watumishi wa Mungu wazuri, lakini mandoa zetu wanaume wanalia.
Mw'ishengero turi abamama beza cyangwa abakozi b'Imana beza, ariko hirya abamama abagabo bararira.
Leo nimesikia habari nikasikia kuumia. Mwanamke anaachika kwa sababu mume alimuomba simu, simu yake alitia kode. Mume akamwambia,
Uyu munsi numvise inkuru ibabaje aho urugo rwasambutse, umugore arava mu rugo kubera ko umugabo yamusabye gusa kuraba muri telefone yiwe.
unajua hii kura yetu ya delestage tunamaliza masiku hatuna umeme.
Urazi aya matara aguma acikagurika, nta matara dufise.
Sasa mwanamke ndio simu yake ikawa inajaa moto.
Rero telefone y'umugore niyo yarimo umuriro.
Mume akamwambia niazime simu yako, nataka kufanya kazi.
Umugabo arasaba umugore ati ntiza telefone yako nitse umuriro ndagukoreramo, ati sindaguha telefone.
Mwanamke akasema sitakupa simu yangu. Anamwambia toa kode, sitatoa.
Ati kuramo kode nkorere, umugore aranka.
Uko na simu iko na mot de passe wanako wajui, tutakushakia, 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 tutakushakia.
Uri umugore ufise telefone ifise mot de passe umugabo wawe atazi, urateye amakenga.
Mwanaume akapangwa na hasira.
Umugabo aradugwamo n'ishavu, aramubwira ati hitamo,
Anaambia chagua. Utatoa mot de passe ushi wa hii ndoa au autoe mot de passe unaachika.
ati urakuramo mot de passe kugira wubake urugo canke uranka kuramo mot de passe urugo rusambuke.
Ase naachika.
Ati ndagiye ndahevye urugo kubera mot de passe ya telefone.
Mot de passe. Leo iko kwabo juu ya mot de passe.
Uno munsi ari iwabo kubera mot de passe.
Kiburi inaleta maanguko.
Ubwibone buzana ibibazo.
Kiburi.
Ubwibone.
Linda thamani yako, pepo ya kiburi sikukamate.
Rinda agaciro kawe kugira ngo ubwibone ntibugufate.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namalizia nikikwambia kwamba kiburi kina madhara na mwishowe utaaibika, utaishi vibaya.
Ngira mperaheze ndakubwira yuko ubwibone bufise ingaruka mbi, kw'iherezo uzorangiza nabi umaramara.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe cyane.
Bwana tusaidie. Si kuna mwanamke mwenzetu ambaye alikuwa na kiburi mpaka akamaliza vibaya.
Imana idufashe. Hari umukenyezi mugenzi wacu yari afise ubwibone mpaka araheza nabi.
Tunamzoea kama ni Vashti, lakini mimi nakwambia kwamba sio Vashti peke yake.
Turamenyera ko ari Vashiti, ariko ndakwemeza yuko atari Vashiti wenyene.
Kuna mwanamke mwingine anaitwa Yezebeli.
Hari undi yitwa Yezebeli,
Alikuwa ni mwanamke mke wa mfalme.
yari umugore w'umwami, n'Imana yari yamuhaye agaciro, iramwubahisha kubw'ubwibone bwiwe.
Na Mungu alikuwa alimheshimisha. Lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi alijivuna kwa sababu yeye ni malkia.
Kubera ubwibone yarishimye kubera umwamikazi.
Unaweza kuwa Mungu alikufanya kuwa mtawala mwinshi.
Imana ishobora kuba yakugize umwubahwa.
Linda thamani yako, usiingiliwe na kiburi.
Rinda ako gaciro ntiwinjirwemo n'ubwo bwibone.
Ni malkia.
Yari umwamikazi.
Kiburi kikamfanya aingize miungu ndani ya Israeli.
Ubwibone yinjiza ibigirwamana muri Isirayeli.
Kiburi kikamfanya amshawishi mume wake Ahabu.
Ubwibone agira inama mbi umugabo wiwe.
Kiburi kikamfanya atukane mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Eliya.
Ubwibone aratuka umuvugishwa n'Imana Eliya.
Kiburi kikamsukuma aende kuua
Ubwibone
La Mungu, madhara yaliyompata kwa sababu ya kiburi.
Ariko ntasoma ijambo. Ingaruka zamugezeho kubw'ubwibone.
Mungu anamtumia mjumbe kwa kiburi chake, anashindwa kutubu, anakwenda kujipamba.
Imana imutumira umuntu kubera ubwo bwibone ananirwa kwihana, acagenda kwiyambika.
Mungu anamwangalia, anamwambia leo yatosha, nimesoma neno la Mungu.
Imana iramwihweza. Imana iramubwira ati uno munsi biraheze, nasomye ijambo ry'Imana.
Yezebeli alikufa vibaya na maiti yake haikutamaniwa wala kujulikana.
Yezebeli yapfuye aheza nabi, n'ikiziga cyo nticyamenyekanye.
Alikuwa na thamani, lakini akashindwa kuishi kulinda thamani yake, akashindwa kujikamata kama mwanamke wa mfalme,
Yarafise agaciro, arananirwa kugera ako gaciro kiwe, arananirwa kwifata no kwigenza mu mwami, umugore w'umwami, acatumira ururimi rwiwe.
akatumia ulimi. Ni kweli leo uko mtawala, lakini kuna watu wako chini yako, waheshimu, wathamini.
Uno musi ashobora kubura umwubahwa, hari abantu bari munsi yawe, bubahe, bahabwa agaciro.
Ukifanya kinyume na hayo, madhara yanakupata na mwishowe utakufa, hata maiti yako haitakuwa na valeur.
None wakora ibirori bitajanye n'ibyo, uzobona ingaruka yabyo ni mw'iherezo uzopfa, kandi n'ikiziga cyawe nta gaciro kizoba gifise.
Mungu akulinde kiburi kwa jina la Yesu.
Imana ikurinde ubwibone.
Mungu akulinde kiburi kwa jina la Yesu.
Imana ikurinde ubwibone mu izina rya Yesu.
Mungu akulinde kiburi kwa jina la Yesu.
Imana ikurinde ubwibone mu izina rya Yesu.
Mungu akupatie kulinda thamani yako kwa jina la Yesu.
Imana iguhe kurinda agaciro kawe mu izina rya Yesu.
Ndani ya ndoa yako linda thamani yako kwa jina la Yesu.
Mu rugo rwawe urinde agaciro kawe.
Ndani ya kanisa lako linda thamani yako kwa jina la Yesu.
Mu rusengero urinde agaciro kawe.
Ndani ya taifa linda thamani yako kwa jina la Yesu.
Mu gihugu urinde agaciro kawe mu izina rya Yesu.
Mungu awabariki.
Imana Data ibaheze.